Umeme au biogas au umeme wa jua au majiko banifu. Lakini kuna R yake nyingine nasema reconciliation, yani upatanisho. Tusipokata miti tunaleta upatanisho wa mazingira kati ya binadamu na viumbe hai vingine, kwa sababu mazingira yatunzika na bayoanuai zingine zitaendelea kuishi katika misitu ile. Umeona sasa tunapounganisha hizi 4R na nishati safi ya kupikia. Hatua gani zimechukuliwa na serikali yetu, ndugu zangu, ili kuhakikisha kwamba nishati hii iliyo safi na salama inamfikia Mtanzania kwa urahisi? Kwanza, umeme. Mkoa wa Katavi ni kati ya mikoa ambayo imenufaika na umeme vijijini. Uongo kweli? Karibu vijiji vyote vinafikiwa na umeme. Sasa ule umeme ule pia unaweza kuutumia kupikia na bado ukasevu pesa. Lakini vile vile juzi hapa Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda Watanzania ametoa takriban shilingi bilioni 50, bilioni 50 ili sasa mitungi hii takribani 400,000, majiko 400,000 yauzwe kwa nusu bei. Tumpigie makofi rais wetu. Kama ni shilingi 46,000, unanunua kwa shilingi 22,500. Abarikiwe. Mungu ambariki rais wetu. Wamesaini mikataba na makampuni mbalimbali haya ya gesi ya LPG. Kwa hiyo kuna muda itawafikia gesi ya Mama Samia. Lakini pamoja na hilo, anaendelea kuboresha mazingira, wawekezaji waje wawekeze zaidi kwenye teknolojia ya nishati safi, ili sasa ulipie kama luku, na wamekwisha anza kuingia wawekezaji, na tunaendelea kuwakaribisha. Kifipa tunasema pay as you cook, yaani ukitaka kupikia nini, gesi ya 2000 inakuwa 2000, ya 5000 ya 5000, ya ngapi? Ya 10,000.
Hiyo elimu hii itaendelea kusambaa na kusambaa ndani ya mkoa wa Katavi na mikoa mingine. Lakini pia tunao wadau wengine leo tumekuwa nao magereza hapa, tumekuwa askari, tumekuwa na watu wenye ulemavu, bodaboda. Wote hao wanaenda kuwa mabalozi. Tunaendelea kushirikiana nao katika swala zima la utoaji wa elimu ili sasa tubadilike. Tutaka kutumia nishati sio salama, tunakwenda kutumia nishati safi na salama. Lakini pia tunaendelea kushirikiana na wadau wengine walioko ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi na kupitia taasisi mbalimbali. Kama hivi leo umeona tulikuwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu na Makundi Maalum katika kongamano hili tumeshirikiana nao. Lakini pia tunaendelea kushirikiana pia na wenzetu wa Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba wote pamoja tunaunganisha nguvu zetu ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika agenda yake hii muhimu ya nishati safi ya kupikia. Asante sana.
Na ndio maana leo kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumeungana na Ofisi ya Makamu wa Rais kwenye jambo hili la nishati safi. Ametoa elimu kwenye jamii, watu wakina mama wameelewa nini wanapaswa kufanya. Sasa kama naibu katibu mkuu anayeshughulika na akina mama, na wahamasisha akina mama waone umuhimu wa kutumia nishati safi, kwa sababu kwanza ni ajenda ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na pia akina mama wamefundishwa kwamba kwa nini tunasisitiza watumie nishati safi. Akitumia nishati safi, tumeambiwa kwamba akipika kwenye moshi anatumia masaa mengi kuliko ametumia nishati safi. Kwa kina mama tuna kama naibu katibu mkuu wa wizara husika, tunahamasisha kina mama wahamie kwenye nishati safi ili watumie muda mchache. Kwa kutumia muda mchache waweze kupata muda wa kujitafutia kipato, badala ya kwenda kutafuta kuni asubuhi, kurudi kuanza kupika siku nzima. Sisi tuna serikali ya Mheshimiwa Rais anatoa mikopo kwa kina mama. Tunatengeneza magrupu, makundi kwa ajili ya kujitafutia kipato. So tukiwaacha watumie nishati chafu, kuni, manake muda mwingi watatumia kujitafutia, amini, kupika nyumbani, kutafuta kuni, badala ya kutumia masaa machache, na tumia kwenda kujioni kuna makundi na kujitafutia kipato.